Hussein, Hussein, ya Hussein, Hussein al-Gharib, al-Gharib, al-Hussein, Hussein al-Shahid, al-Shahid, al-Hussein.
Na huyo ndiyo mwisho wa mawasii. Anaambiwa nani? Anas bin Malik. Qala Anasu, Anasu anasema qultu, nikasema. Bwana Mtume aliposema maneno hayo, qultu, nikasema kimoyomoyo. Akasemaje? Allahumma ja'alhu rajulan min al-ansari wa katamtuhu. Anasema nikasema, ewe Mwenyezi Mungu, mfanye mtu huyo awe ni katika Ansari. Kwa nini? Kwa sababu Anas ni katika Ansari. Kwamba mfanye mtu huyo asiwe katika minal muhajirina, Asitokane na wale watu walioamana Mtume kutoka Maka kuja wapi? Kuja Madina. Awe katika wale watu waliomnusuru Mtume, wale watu wa nini? Wa Madina. Kwa sababu yeye alikuwa katika watu wa nini? Wa Madina. Kwa hiyo akasema naomba huyo kiongozi asemwae na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam awe ni nani? Atokana na al-Ansari. Anasema wakatamtuhu, kisha nkalificha. Nimeomba hilo afu nkalistiri kwenye moyo. Asema ghafla, idh jaa Aliyun, akaja Ali ghafla, akaja nani? Ali bin Abi Talib ndo wa kwanza kuingia katika mlango ule. Alipoingia faqultu, anasema nikamwambia Bwana Mtume kwamba Bwana Mtume mwenyewe ameuliza, mana hadha ya Anasu, ni nani huyu ewe Anas? Faqultu, nikamwambia Aliyun, huyu ni Ali. Faqama mustabshiran fa'atanaqahu, Bwana Mtume akasimama kwa furaha sana na akamkumbatia. Akamkumbatia Ali bin Abi Talib kwa furaha iliyokuwa ya juu kabisa, yani kwa furaha ambayo hajawahi kuionyesha Bwana Mtume. Akamkumbatia ambavyo hakuwahi kumkumbatia hivyo katika maisha yake. Ali bin Abi Talib ikabidi amuulize Mtume, akamwambia ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, laqad ra'aytuka sana'ata shay'an ma sana'ata bi min qablu, nimekuona umenifanyia jambo ambalo hukupata kunifanyia kabla ya hapa. Vipi leo kuna nini? Sio kwa kunikumbatia huko, Kuna nini? Sijawahi kuona namna hii mimi ukinifanyia namna hii. Qala, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, wama yamnauni, na kitu gani kitanizuia? Mtume amwambia Ali, ana jambo gani litanizuia mimi kufanya hilo? Wa anta tuaddi anni, na wewe ndio utakaifikisha badala yangu. Fasalu ahla dhikri, ni wa kwanza ataulizwa nani? Ali bin Abi Talib. Wewe ndio utakayefikisha kwa niaba yangu. Watusmi'uhum sauti, na wewe ndio utakayewasikilizisha nini? Sauti yangu. Watubayinu lahum makhtalafu fihi ba'di, na utakuwa ni mwenye kuwabainishia, kuwafafanulia yale watakayoikhtilafiana kwayo baada yangu. Ni nani? Ni Ali bin Abi Talib. Kwa hiyo akiitwa Ali bin Abi Talib ni Amirul Mu'minin, kiongozi wa waumini, kwa kisa hichi kilichonukuliwa na Anas, kinapatikana katika kitabu Hilyatul Awliyai juzu ya kwanza ukurasa wa 63. Kisha Ali bin Abi Talib hujulikana kama Hujjatullahi, ni hujja ya Mwenyezi Mungu. Hujja ya Mwenyezi Mungu maana yake ni njia yenye kuwapeleka watu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwamba Ali hujulikana kwamba ni njia ya hoja ya kuwapeleka watu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, njia iliyosheheni hoja yenye kuwapeleka watu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maneno hayo anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika maneno mazuri akibainisha, anasema ana wa aliyun, mimi na nani? Mimi na Ali. Ana wa aliyun, mimi na Ali, hujjatullahi ala ibadi. Mtume anasema mimi na Ali Ndiyo njia ya kuwapeleka watu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni hujja ya kuwapeleka watu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyo ndiyo Ali ibn Abi Talib ajulikana kwa majina hayo. Lakini nitamalizia kwa maneno mafupi. Ajulikana Ali ibn Abi Talib kwamba Ali ibn Abi Talib ni katika kiumbe aliyelelewa vile vile na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ihtidhanu an-nabii li Ali ibn Abi Talib, maana ya tarbiyatuhu, tarbiyatu rasul li Ali ibn Abi Talib, malezi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kama kuna kiumbe aliyelelewa na Mtume, kuna kiumbe aliyelelewa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amelelewa Ali ibn Abi Talib. Mpaka Ali ibn Abi Talib qala, amesema katika maneno yake mashuhur, Ali ibn Abi Talib akizungumzia malezi yake aliyolelewa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema waqad alimtum mawdhu'i, mmejua nafasi yangu, min rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam bilqarabati alqariba, kwa ukaribu mno nilokuwa nao mimi na Mtume sallallahu alayhi. Kwa alikuwa ni sahaba pekee alikuwa wakaribu mno kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema wal manzilati alkhasisa, na nilikuwa na nafasi ya pekee kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wada'ani fi hijrihi wa ana walidun, Mtume ilikuwa akinibeba akinipakata kwa mapaja yake na mimi nikiwa nani? Nikiwa mdogo. Aelezea nini malezi. Yadhummuni ila sadrihi, alikuwa akinikusanya katika kifua chake. Aeleza malezi aliyokuwa akilelewa na Mtume. Wayakunufuni fi firashihi, alikuwa akinilaza wapi? Kitandani kwake. Mtume anamchukua Ali bin Abi Talib, mlaza wapi? Kitandani kwake. Ni aliyelelewa na Mtume. Wayamusuni au wanasema wayumisuni, wayamusuni au yumissuni jasadahu, ilikuwa vile vile upata harufu ya nini? Ya mwili wake. Si amenilea, anajua harufu ya mzazi ya mlezi wangu. Wayushimuni arfahu wa kana yamdaghu ash-shay'a thumma yulqimunihi, ilikuwa ananitafunia chakula. Unaona, alikuwa analelewa, kalelewa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema ma wajada li kidhbatan fi qawlin, hakuwahi Mtume kunipata na urongo katika maneno yangu. Namna Ali bin Abi Talib alivyolelewa, anasema sikuwahi kusema urongo wala bwana Mtume hakuwahi kupata urongo katika maneno yangu. Wala khaltatan fi fi'lin, wala hakuwahi kunikuta nimechanganya mambo. Yani kitendo mmeambiwa mfanye hivi kisha ngakifanya kinyume na vile ambavyo nilivyotakiwa kukifanya. Wa kuntu attabi'uhu ittibaa alfasili athara umme, na nilikuwa mimi humfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama ngamia mtoto namna anavyoandamana na mama yake. Unaona ngamia, ukitaka kujua bwana, ukitaka kujua malezi ya ngamia, angalia mtoto wa ngamia anavyomwandama nani? Mama yake. Huwa hapa nyuma masaa yote. Anasema na mimi nilivyokuwa nikimfuata Mtume, nilikuwa nikimfuata Mtume kama mtoto wa ngamia vile ambavyo amfuata nani? Amfuata mama yake. Yarfa'u li fi kulli yawmin min akhlaqihi alaman, kila siku nilikuwa nikichuma elimu kwa tabia ya bwana Mtume. Ona mtu alivyokuwa akipata elimu ya special, alikuwa akipata elimu ya pekee, yani kwa kuishi tu na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kulelewa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kila siku alikuwa akichuma kutokana na tabia ya bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akichuma tabia, Akichuma elimu kutokana na tabia ya Bwana Mtume. Wayaamuruni bil iqtidai bihi, na ananiamrisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mimi kufanyaje? Kuongoka kupitia yeye. Anambia ni mfuate mimi, kuwa na tabia kama yangu, kuwa na matendo kama yangu, kuwa msikivu kama mimi. Anamwambia au awe anamwiga, awe na tabia ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sabquhu ila lilislami, sabquhu lilislami, ni kiumbe aliyewatangulia wengi katika Uislamu. Tujue Ali bin Abi Talib ni kiumbe aliyewatangulia wengi katika Uislamu. Katika Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipopewa wahai tu kwa mara ya kwanza akiwa katika mlima ule, nyote nyie kuna haja ya kuelezea, mmesoma sira, sio? Mmesoma na tarehe, mwajua mambo haya kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipata wahai akiwa kwenye mlima pangoni wazi, kijiwa na Jibril. Jibril alayhi salam alipomjia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia iqra, soma. Pana ikhtilafu kidogo iqra yake, iqra ya baadhi ya jamaa na iqra ya Ahlul Bait. Iqra ya baadhi ya jamaa wanasema Bwana Mtume alipoambiwa iqra akasema ma ana lastu, ana lastu biqari'in, mimi siwezi kusoma, mpaka akabinywa we ndo akasoma. Hiyo ni kwa mujibu wa jamaa wengine, lakini kwa mujibu wa madhhab ya Ahlul Bait wala hakuna kuminyana. Aliambiwa iqra tu akasoma, iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Kwa mujibu wa Ahlul Bait wala hakuambishi, aliambiwa iqra na akafanyaje? Lakini katika ulimwengu mwingine huo huo wa Kiislamu kwamba iqra akasema sisomi, iqra tena akasema sisomi, nakwambia iqra tena akasema sisomi, mpaka akabanwa kweli kweli, ndipo akasema nitasoma. Ndio ikaja iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, khalaqa al-insana min alaq, iqra wa rabbi. Sasa sisi tuitakidi kwamba Ali bin Abi Talib maasum mpaka aminywe, atoka wapi? Akiminywa maana yake irtafa'at anhu al-isma, akiminywa ile isma itakuwa haipo tena. Ambwana Jibril asome mtume mpaka aminywe. Mtume ni maasumu. Sasa akiwa maasumu, sasa mtume mpaka aminywe na mbavu ndo asome. Kwa mujibu wa Ahlul Bait kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam iqra, akasoma kwa kuwa yeye maasumu. Kwa kuwa yeye nani? Maasumu, akasoma. Pande mwingine wanakubali maasum, lakini aliminywa kidogo, alifinywa kidogo. Tata kusoma kama utasoma tu. Labda kama somi sijatumwa Jibril. Kama labda kama mimi sijatumwa wewe Mtume Muhammad kwako, lakini kama nimetumwa utasoma. Tena iqra bismi rabbika alladhi. Ala kulli hal, kwamba bwana mtume akapata ule wahai. Alipopata ule wahai Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, jambo la kwanza alienda wapi? Alirudi nyumbani kwake. Nyumbani kwake panaishi watu wangapi? Nyumbani kwake palikuwa akiishi Bibi Khadija akiwa na Ali bin Abi Talib akiwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na ndo moja, pana riwaya moja hulwa sana, pana riwaya moja nzuri sana. Bahati mbaya sikuwa nimeiandaa hiyo riwaya. Katika hiyo riwaya tunaambiwa hapakuwahi kukusanyika nyumba moja ikawa na Waislamu siku hiyo, isipokuwa ni siku ile Mtume alipotoka akamueleza Bibi Khadija, fasaddaqatuhu. Bibi Khadija akamsadikisha, akamwambia wewe ni mtume. Wewe nani? Ni mtume. Alafu kisha ikaja akamueleza Ali bin Abi Talib, akamwambia Ali bin Abi Talib fasaddaqahu, akamsadikisha. Japo ukisoma pia katika historia, sio vya vitabu vya Ahlul Bait, sio katika vitabu vya Ahlul Bait, katika vitabu vingine vya jamaa wengine.
Wasemekana Mtume mwenyewe alikuwa jiamini mpaka akaenda kwa bwana mmoja. Ubwana alikuwa ni Myahudi kama mganga, nitataja hichi kisa baadaye vizuri. Ubwana alipofika kule ndo bwana Mtume Bi Khadija akaelezea elezea na nini, kumbuka jina lake, kesho nadhani nitamtaja katika darsa, nitakumbusha, tutataja kisa. Yule bwana ndo akamwambia wewe ni mtume. Kwa mtume alikuwa ajijui yeye mtume mpaka akaambiwe na nani? Na huyo bwana. Sisi Ahlul Bait la, mtume alikuwa anajua yeye ni mtume, na mpaka anakuja nyumbani amueleza Bibi Khadija, Bibi Khadija amsadikisha kwa yeye nani mtume. Ali bin Abi Talib akamsadikisha ikawa nani? Wamekiri kwamba yeye nani? Ni mtume, na yeye mtume ajijua mwenyewe ni nani? Ni mtume. Sasa namna ilivyo Ali bin Abi Talib akawa ni wangapi? Kama bwana mtume alitoka katika nyumba iliyokusanyika Waislamu wa mwanzo, nyumba zote katika Uislamu hawezi kupata kukusanyika Waislamu katika nyumba moja isipokuwa ni nyumba ambayo alijikusanyika Ali bin Abi Talib na Bibi Khadija na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katika hadithi hiyo nakumbuka Ali akisema wa ana thalithuhuma, na mimi nikiwa ni watatu wao, nikinusa harufu ya utume na nikiona nuru ya nini? Ya wahai. Maneno ya anani? Ya Ali bin Abi Talib. Umuman, kwa hiyo Ali bin Abi Talib ndo alikuwa kwanza kumsadikisha mtume kama katika wanaume, na wa kwanza kumsadikisha mtume kwa wanawake ni Bibi Khadija. Sasa utaniuliza imekuwaje ni Abubakar? Kwa sababu leo mpaka pana kaswida wa kwanza kuamini nani? Abubakar. Kwanza kuamini nani? Abubakar. Sasa hii nitaizungumza kidogo. Nitazungumza kidogo hapa. Sisemi kwamba mtizamo huu una makosa. Hapana, sisemi kama mtizamo huu una makosa, lakini mimi huzungumza haya maneno napata taja rejea. Unajua Ali bin Abi Talib kumwamini mtume alikuwa katika vijana. Tumeelewana? Alikuwa katika vijana. Bibi Khadija alikuwa katika watu wazima, si ndio? Alikuwa katika watu wazima. Alafu kwa hiyo baada ya Ali bin Abi Talib kumwamini mtume, aliyefuata alienda kumwamini mtume ni Abubakar. Tuko pamoja? Abubakar alimwamini nani? Alimwamini mtume. Sasa ukija ukiweka, mimi sisemi kwamba mwingine akasema Sheikh Miraji utetea nadharia ya nini? Ya Kisuni. Mimi sitetei nadharia ya Kisuni. Mimi huzungumza ninavyoona inawezekana, na ndivyo wale wana historia walioandika kwa mujibu wa Ahlus Sunna ndicho walichokiona. Ni kwamba Ali bin Abi Talib ni kijana, weka kijana pembeni, wa kwanza kumwamini Ali. Baadaye kuna Bi Khadija, sio? Alafu mbali na Bibi Khadija pana nani mwingine? Ni hawa wawili, sio? Pana Ali na pana Abubakar, sawa. Kisha baada ya Ali na Abubakar, sasa baada ya Ali na Bibi Khadija, kisha akafata nani? Abubakar. Nataka tu kusaisha nadharia kwa sababu na sisi tunasema madhhab ya Ahlul Bait wa kwanza kuamini ni nani? Ni Ali bin Abi Talib, sawa? Sawa sawa, ni Ali bin Abi Talib. Kwa nini ni Ali bin Abi Talib? Tunasema kwamba muwazi, kwani Ali bin Abi Mtume alipotoka kupata wahai alienda wapi? Tunaambiwa alirudi nyumbani. Na nyumba ya kwanza kusanyika Waislamu ni gani? Ni nyumba alokusanyika Mtume, Ali na nani? Na Bibi Khadija. Kwa hiyo wa kwanza Mtume alianza kumuelezea nani? Tunaambiwa alimuelezea Bi Khadija. Bi Khadija ikawaje? Akamsadikisha. Kisha akamueleza nani? Akamueleza Ali. Ali akafanyaje? Akamsadikisha. Hapo bado hakuelezwa Abubakar. Kwa ndo nyumba ya kwanza alokusanyika nani? Waumini. Sasa mimi huja nitaka kusema katika hili kwamba Abubakar pia alikuja akafanyaje? Akawa kuamini. Sasa wa kwanza wa kuamini wa Abubakar itakuwa katika watu wazima. Tuko pamoja mpaka hapo? Mi sio kwamba utetea usuni, nazungumzia kwamba ikiwa Ali alikuwa ni shabun, ni kijana, na ni kweli wa kwanza kumwamini, lakini katika watu wazima wenye marika yale ya kuendana na Bi Khadija, wa kwanza kuamini alikuwa Bi Khadija katika wanawake, wa pili wa kuamini katika watu wazima alikuwa nani? Ni Abubakar. Lakini katika vijana wa kwanza kuamini ni nani? Ni Ali bin Abi Talib. Hiyo ni ufafanuzi wa swali. Lakini kama swali litakuwa halina ufafanuzi, Tukauliza wa kwanza kuamini nani katika watu wenye jinsia ya kiume? Wa kwanza kuamini nani kwa wanaume? Utasema Ali. Wa kwanza kuamini nani katika wanawake? Utasema nani? Utasema Bibi Khadija. Lakini ukija katika ufafanuzi wa masala baina ya Abubakari na Ali, utasema wa kwanza kuamini ni Ali bin Abi Talib, kama ukipenda mina shabab. Wa pili kuamini mina rijali kana nani? Abubakar. Kwa sasa wewe mwenyewe utachukua uonapo. Sasa Ali bin Abi Talib, ukitaka kujua wa kwanza kuamini, tizama maneno haya ambayo anayasema Ali bin Abi Talib, yanapatikana katika kitabu Sifatu Safwa, juzu ya kwanza ukurasa wa 162. Wa kwanza kuamini anasema hivi: laqad abadtu Allaha ta'ala, nimemwamini, nimemwabudu Mwenyezi Mungu. Nani? Ali. Kwa hiyo hata Ali wakati anafanya ibada, Abubakar alikuwa bado hajaanza kufanya ibada. Abubakar alikuwa hajaanza kufanya ibada kwa sababu nyumba ilikuwa yenyewe Waislamu ni hiyo watatu. Anasema laqad abadtu Allaha ta'ala, nimemwabudu Mwenyezi Mungu kabla an yaabudahu ahadun min hadhihi al-umma, kabla ya yoyote kumwabudu Mwenyezi Mungu katika umma huu. Kwa hiyo aliyefundishwa ibada wa kwanza ni Ali. Yani Mtume alipomfundisha wa kwanza kumfundisha ibada amemfundisha Ali. Kwa hiyo walioanza kumwabudu Mwenyezi Mungu alikuwa Mtume, Ali bin Abi Talib na Bibi Khadija. Lakini ukitizama katika kitabu kingine cha ukitizama Sharhu Nahjul Balagha li Ibn Abi al-Hadidi min ulamai ahli sunna, katika juzuu ya 4 ukurasa wa 116, yeye anasema hivi, anasema Ali ibn Abi Talib anasema walam yajma baitun yawma idhin wahidun fil islami, hawakupata kukusanyika siku hiyo Waislamu katika nyumba moja, hawakupata kukusanyika ghaira rasulillahi, isipokuwa ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa Khadija na Khadija, wa ana thalithuhuma, na mimi nikiwa ni watatu wao. Kwa hiyo nyumba ya kwanza walokusanyika Waislamu wangapi? Watatu. Ni Ali bin Abi Talib, ni Bibi Khadija na ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tizama katika kitabu Hayatul Imami Amirul Mu'minin juzu ya kwanza ukurasa wa 54. Lakini vile vile ukitizama katika kitabu ambacho Sahihu Tirmidhi, kitabu Sahihu Tirmidhi juzu ya pili, na namalizia kwa hadithi hiyo na mazungumzo hayo kwamba kipenzi cha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa ni Ali. Kipenzi mno cha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa ni Ali bin Abi Talib. Ukitizama katika kitabu Sahihu Tirmidhi juzuu ya pili ukurasa wa 301, na ukitazama katika kitabu Tabaqatu Ibn Saadi juzuu ya 3 ukurasa wa 21, Tarikhu Tabari juzuu ya pili ukurasa wa 54, wanatuambia hivi wenye vitabu hivi kwamba Ali bin Abi Talib alikuwa akimpenda Mtume, a'dham ma yakunu li-ikhlas li Rasulillah, alikuwa akimpenda Mtume sana. Yani wakipima wale masahaba, ni sahaba gani humpenda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam sana, ni sahaba gani anampenda Mtume sana. Sasa siku moja akaulizwa Ali bin Abi Talib, humpenda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kiwango gani? Ali bin Abi Talib faqala, akasema kana wallahi ahabba ilaina min amwalina, Mtume alikuwa sisi twampenda kuliko mali zetu. Tulikuwa twampenda Mtume kuliko mali zetu. Hapa akazungumzia masahaba wote, yeye na masahaba wote, akisema kana wallahi ahabba ilaina min amwalina, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kipenzi chetu kuliko mali zetu, wa auladina, na ni kipenzi chetu kuliko watoto wetu. Yani Mtume kwanza, mali baadaye, Mtume kwanza, watoto baadaye. Wa ummahatina, Tulikuwa tumpenda Mtume kuliko tunavyopenda mama zetu. Mtume kwanza ndio mama zetu, dini kwanza. Na hapa utaona namna ya mambo ya kujifunza. Yaani ukisikia Mtume kwanza maana yake ndo dini kwanza, sio? Ukimsikia Mtume kwanza maana yake ndo dini kwanza. Na Muislamu, hawa ndo masahaba walivyokuwa. Na Muislamu mwongozo wake unatakiwa uwe namna hiyo. Kitu cha kwanza lazima akiwa nacho cha kwanza atakafanya jambo aulize Mwenyezi Mungu usemaje? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam husema nini katika jambo hili? Kwa nini? Kwa hiyo akiwa na mali yake, je, hii mali yangu, taratibu wa Kiislamu wasemaje? Hapo jambo lile limeanza kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Akiwa na watoto, Uislamu unasemaje ukiwa na watoto? Kwa hiyo anasema kana wallahi ahabba ilaina min amwalina, tulikuwa tumpenda kuliko mali zetu, wa auladina, kuliko wenetu, wa ummahatina, kuliko mama zetu, wa minal ma'il baridi ala dhamai, na tulikuwa tumpenda kuliko mtu mwenye kiu, mwenye hamu ya baridi, maji ya baridi. Fikiri una kiu ile, ushakupata ile kiu yenyewe ile, bwana jamaa amefunga, alafu asema yani nikifungua tu nataka maji ya baridi. Ile ni kiu ile. Sasa wanasema walikuwa wanampenda Mtume kuliko hivi. Hebu ona mtu mwenye ile kiu, kiu ya kiu kabisa anasema yani mimi nikifungua tu, muona jamaa zenu, mimi nikifungua tu nataka maji ya baridi, tena naanza kuweka maji yangu kwenye friji. Yani nikisikia tu Allahu Akbar, mnakimbilia maji ya nini? Maji ya baridi. Sasa sisi tulikuwa tumpenda Mtume kuliko yule mwenye kiu hiyo ya kuwa na hamu kwamba apate yale maji ya baridi. Sisi tulikuwa Mtume kwanza. Sasa tizama namna masahaba bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam walivyokuwa wakimpenda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa ala ra'sihim Ali bin Abi Talib, wakiongozwa na Ali bin Abi Talib katika mapenzi mazito ya hali ya juu ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo Ali bin Abi Talib tutamzungumza kwa undani zaidi. Haya ni baadhi ya mambo ambayo tumeweza kuyazungumza kuhusiana na Ali bin Abi Talib, lakini tutaendelea katika darasa zetu katika masiku yajayo. Tutatizama katika mambo mengine ya muhimu kwamba je, kuna aya zilizoteremka kumhusu Ali bin Abi Talib, kuna hadithi nyingine na matukio yanayomhusu Ali bin Abi Talib tutayazungumza. Na huyu ndiyo baba yake na al-Imam al-Hussein alayhi afdalu salatu wassalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.